Bali mimi naitwa Teacher Mengi, ni mwalimu wa lugha ya Kiingereza. Leo nakuletea masomo muhimu sana ambayo yana maana nzuri kabisa katika lugha ya English Advanced. Neno la kwanza ambalo nataka nikuletee ni maneno ambayo yana maana like au dislike. Kwa mfano katika lugha ya Kiingereza tunapenda kutumia neno like au dislike, lakini yako maneno mengi yenye maana like. Sasa leo nakuletea maneno yenye maana like, lakini hayo hayo maneno ukitumia katika negative utakuwa umemaanisha dislike. Neno la kwanza ni keen on. Keen on, hilo ndo neno la kwanza, na neno la pili ni to be into. Utatumia into kwa maana hapo unakusudia into. Neno la tatu to be crazy about, crazy about, na neno lingine ni to be a big fan of, na lingine ni to be partial. Haya maneno yote yana maana kusema like. Ukisema I like sawa sawa na kusema hayo maneno, lakini pia ukisema I dislike sawa sawa kutumia hayo maneno katika negative utakuwa umemaanisha dislike. Tuiangalie hayo maneno kwa pamoja na sentensi zake. Neno la kwanza ni keen on. Tamka vizuri, keen on. Okay, nadhani umenielewa vizuri. Tamka tena, keen on. Sawa kabisa. Kwa tunakuja kuangalia sentence. I'm keen on swimming. Narudia, I'm keen on swimming. Kwa maana kusema I'm keen on swimming manake ninapenda sana kuogelea. Tunakuja neno sentence namba 2. I'm not keen on swimming. I'm not keen on swimming. Maana yake sipendi kuogelea. Kwa maana ukitumia katika kukanusha utakuwa umemaanisha dislike, hupendi. Ukitumia katika kukubali utakuwa umemaanisha like. Kwa maana nimekutungia sentence ya kwanza na ya pili. I'm keen on swimming, napenda kuogelea. I'm not keen on swimming, sipendi kuogelea. Kwa maana I'm keen on swimming sasa kusema I like swimming, na kusema I'm not keen on swimming sasa na kusema I dislike swimming. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Sentence namba 3, she is keen on dancing. She is keen on dancing. Kwa maana anapenda sana kucheza. Kwa maana dancing ni kucheza aina ya muziki au ngoma au kitu chochote ambacho isipokuwa usiwepo mpira, vile vitu vya burudani pale unakuwa una dance. Kwa hiyo she is keen on dancing, anapenda sana kucheza. Tunakuja to be into. Kusema to be into maana yake kupenda sana kitu fulani. Kwa mfano ndo tunamaanisha like au dislike. I'm really into Chinese food. Napenda sana chakula cha Kichina. I'm really into Chinese food. Napenda sana chakula cha Kichina. Kwa hiyo akisema I'm not really into Chinese food, sipendi sana chakula cha Kichina. Kwa maana ndio dislike. Lakini ukisema I'm really into Chinese food, sasa kusema I like Chinese food. Nadhani utakuwa umenielewa. Juma is really into Simba team. Juma anapenda sana timu ya Simba. Juma anapenda sana timu ya Simba. Juma is really into Simba team. Juma anapenda sana timu ya Simba. Sentence namba 3, they are real into football. They are really into football. Wanapenda sana mpira wa miguu. Nadhani utakuwa umenielewa. To be crazy about. Tunakuja kuangalia neno to be crazy about ni kupenda sana kitu fulani. Kwa mfano, I'm crazy about playing football. I'm crazy about playing football. Ninapenda sana kucheza mpira wa miguu. We are crazy about Yanga. Tunapenda sana Yanga. She is crazy about Juma. Anampenda sana Juma. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Tunakuja to be a big fan of. To be a big fan of ni kupenda sana kitu fulani. Kwa mfano, I'm a big fan of Seleman Kidunda. Nampenda sana Seleman Kidunda kwa maana ni shabiki wake mkubwa sana Seleman Kidunda. I'm a big fan of Seleman Kidunda. Mimi ni mshabiki sana Wa Seleman Kidunda, kwa maana nampenda sana Seleman Kidunda. I'm a big fan of Seleman Kidunda, nampenda sana Seleman Kidunda. Na kama umpendi unasema I'm not a big fan of Seleman Kidunda, kwa maana umpendi. Nadhani utakuwa umenielewa. She is a big fan of chips. She is a big fan of chips. Anapenda sana chips. Kwa maana ni mpenzi mkubwa wa chakula cha chips. We are big fans of Man U. We are big fans of Man U. Sisi tunapenda sana Man U. Sisi tunaipenda sana Man U. To be partial to. Na ina maana sawa na kusema kupenda sana. To be partial to. She is partial to swimming. Anapenda sana kuogelea. Juma is partial to singing. Juma anapenda sana kuimba. You are partial to eating guava. You are partial to eating guava. Unapenda sana kula pela. Nadhani utanielewa. You are partial to eating guava. Unapenda sana kula pela. You are partial to eating guava. Unapenda sana kula pela. Nadhani utakuwa umeelewa. Lakini partial mara nyingi huwa inatumika kwa verb tu, that to be partial to swimming, singing, haitumiki sana. Huwezi kusema I'm partial to her, hapana, hiyo haitumiki sana. Hizi zingine unaweza ukatumia. Jaribu kukuelekeza tena. Kwa mfano ukisema, ukitumia hizi sentence katika positive, kwa maana ndio utakuwa umetumia like. Lakini ukitumia katika negative ndio utakuwa umemaanisha dislike. Na ukiweka verb lazima uweke ing. Sijui umeelewa vizuri. I'm really into Chinese food. I'm really into playing. Sawa, eh? Kama utaweka into basi utaweka into playing. Kama football ukiweka verb mbele utaweka ing. Nadhani utakuwa umenisoma vizuri. I'm crazy about. I'm crazy about playing. I'm crazy about singing. I'm crazy. Nadhani utakuwa umenielewa. To be a big fan of, ukitumia verb utasema I'm a big fan of dancing music. I'm a big fan of speaking English. Nadhani utakuwa umemaanisha I like. Na partial ni vile vile. Nadhani tutakuwa tuko pamoja kabisa. Kwa hiyo tumeona keen on na matumizi yake, tumeona to be into na matumizi yake, tumeona to be crazy about na matumizi yake, tumeona to be a big fan of na matumizi yake, tumeona to be partial na matumizi yake. Nadhani tumeelewana vizuri. Kikubwa na kuomba ili yakae vizuri kichwani, jaribu kuyatumia sana sana katika mazungumzo. Kwa mfano, ukizungumza neno ukitumia like kwa mara ya kwanza, basi mara nyingine utatumia keen on, mara nyingine utatumia to be into, mara nyingine utatumia crazy about, mara nyingine utatumia big fan of, mara nyingine utatumia partial, ili usiwe unazungumza neno moja. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa.